Kwani hajaamka? Hello? Hello?
Eh?
Babe.
Eh?
Good morning. Hujaamka?
Cha.
Dei ameenda shule. Ebu nimetafuta power bank yako kwa gari, umeipata? Iko kwa nyumba, hebu niangalilie.
Niko hapa kwa kiti.
Gai, niliacha hapo simu yangu umejua imeisha moto.
Nikujie.
Eh?
Nikujie.
Basi fanya hivi, jitayarishe nikuje twende clinic tu nikiendaga, alafu nirudi niende job baadaye, kwa sababu sasa tena nikuje pande hiyo tena nirudi job.
Sawa.
Ushakunywa chai? Sawa. Kama 10 to 20 minutes takuwa hapo. Wacha niende nimpeleke clinic, nikichukua baba nirudi job. Kwa hivyo wana WAKABAS family kutoka saa 8, saa hii ni saa 2 bado dakika 7. Kwa hivyo ni saa 1 na 53. 3 trips. Sasa nimesahau power bank. Wacha niende. Tufanye nini? Tusonge, tumesonga. Tusonge, tumesonga, tusonge, tumesonga. Wana WAKABAS family, nimefika home. Najua sige kuja tu nikidrive juu ya mashimo shimo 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 shimo. I hope amejitayarisha. Wacha twende clinic tupeleke mke mwema clinic. Babe, babe, you know I love you. Na ndio kana kĩrĩa ngwendeire ndĩkwĩra hĩndĩ ya gwĩka ũhiki. Love of babe, niko hapa nje, basi utoke twende. Na unikujie na hiyo power bank.
No. Sawa.
Eh?
Haya.
Umejitayarisha?
Eh.
Sasa kuja twende. Wacha kuja. By the way, I'm happy. Nasikia rohoni moyoni nimefurahia kwa sababu natarajia mtoto wangapi? Wanne. Na baby, si ukiuzwa sifike hata kama ni namba 8 ama 7. Eh? Namba 8, 7, 9, 10. Ujiguage ndĩna ciana 10. Atĩ hena Blessy, Dylan, ehe, ũcio ũngĩ, ndue nginya ndue my, maiginya nginya ngĩtue nginya ndue my brother, ndue my sister, my sister mathire, ndue kwa Recho mathire. Mũndũ no atue cũcũ wao. Ingĩtua ingĩetha fans ũmwe haha kana fans erĩ ndĩmatue. No ũngĩenda gũtuo hau tandĩka hau comment-inĩ. Twakinyia gaka nana tũgagũtua. By the way, ni furaha sana saa ile bibi amekubebea mtoto. Na mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Na ni mzuri na mheshimu. Hapo pahali pa kuogi rahisi. Takuja kuwapea story moja. Nilienda kuchukua babe Kenyatta. Saa ile alipata Dylan. Wacha niwaambie. Sasa nakumbuka mpaka najidhidhumuku. Nilipata mke wangu, my wife, akiwa na very very pain, uchungu. Na hiyo uchungu ilifanya nifikirie na nimfikirie, nifikirie pahali wacha nimchukue akikuja please. Oh, poleni poleni, nimewakata na story.
Ndio nimchukue, ndio yule akifunga gate. Poleni, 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 poleni. Ndio huyo, ndio huyo, angalia, angalia, anaenda, ameenda, ameenda. Huyu angalia, anakata mahindi huyu. Huyu nani atamwambia? Eh? Ati unasema?
Watu wasirekodi.
Eh.
Nifungulie hizo mbwa.
Eh?
Nizifungulie.
Usifungulie aje?
Zikae nje.
Ndio maana zinalia.
Unajua
Sasa shida, angalia tarola iko huretie compound. Wacha zikae huko.
hizi mahindi naweza pika githeri.
Utakuja na miji upike githeri. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Ameenda kliniki.
Maheo ngari njega. Babe, hii gari yako iko na switi.
Haina switi.
Sasa naenda aje bila switi? Hello.
Hello.
Good morning.
Morning. Salimia watu.
Guy, una rekodi? Tukienda kliniki. He, mwathani. Haya, good morning, good morning guys.
Ndio wale nikile wale akila wako mwana toothpick.
Natiga guo hũtĩte.
Eh, niĩ ma.
Ngai nginya onawe.
Twambe tucoke nyũmba tũrĩe. Nĩkĩ kĩrugĩtwo? Kwĩna kĩ?
Si kuna mchele?
Ah, mchele si ya wanaume.
Wewe unakulaga mpaka Indomie. Anyway, twende babe, mtachelewa.
Wanjĩrĩra mbica nĩkĩ? Ndĩra Indomie no indo.
Si unakulaga Indomie mpaka ukiwa live?
Wĩra ũcio no Indomie.
Eh, ngoja. Niliachaga huku.
Ah, habari zenyu mko aje?
Tuko poa Ngai. Niĩ mahoma na nĩ kĩroko.
Ah, wana WAKABA family nimefika. Ndio mke mwema.
Eh, anatoka kwa Mungu.
Mke mwema kutoka kwa Mungu. Sasa tunataka kwenda kliniki.
Eh,
Umeenda wapi babe?
sinaenda kliniki.
Tumefikiri aje na kupeleka kliniki. Unafikiri aje?
Utakosa aje kunipeleka? Mtu abebe mzigo wake.
It is my responsibility.
He, tafadhali. Mtu beba mzigo wako.
Sisemi kitu.
Hata zao wengine simaishi kunipeleka Kenyatta, ni venye hatukukuwa na YouTube.
By the way tuko na mimi, by the way kliniki zote mimi mpeleka. Hata naenda na mkaishe.
Na yenye hajapatikana bora anipe pesa ya chipo na kuku. Period. Period. Kama hajapatikana kunipeleka anipe pesa ya chipo na kuku na soda. Nilikuwa nasikia nikiwa satisfied, lakini sasa unajua nimeamua kwenda kliniki hapa karibu. Sasa chipo na kuku zitakuwa zikitoka wapi?
By the way wakati alikuwa anaenda Kenyatta, kuku na chipo na soda.
Na nikiingia sausage asubuhi. Eh? Na mayai boilo. Sasa nikuulize, mnajua nimeamua kwenda kliniki tu hapa karibu. Sasa hapo kuna shida.
Shida gani?
Nikuulize, pale hivi Cooperative kuna kuanga na nini? Na hoteli inakuanga na chips na kuku.
Nini?
Tunakujia hapo.
Eh?
Eh.
Eh?
Hakuna cha kwenda shortcut.
Ati hakuna cha?
Cha kwenda shortcut.
Shortcut ni nini?
Eh, ati juu nimeanza kliniki hapa karibu nini? Kama sio hivyo nipeleke tu Kenyatta basi.
Ya, sasa unataka kwenda kliniki wapi? Hebu decide.
You either udecide ile pesa yenye ulikuwa unanipea ya kukula chipo na kuku na soda utakuwa ukinipea. Eh?
Kwa unanithreaten, unanitishia.
Kama sio hivyo uache tu niende Kenyatta juu nikienda huko unajua lazima nikule.
Basi fanya hivi. Shuka, uchukue matatu uende Kenyatta.
Usianze kunitishia hebu nipeleke kwenye unanipeleka. Usianze nianze kujamia katikati ya video ati nishuke. Nashuka na hii gari ni yangu.
Haya. Si basi chukua gari ujiendeshe basi, ndiye nirudie yangu basi.
Na si utoke. Wewe mwenyewe ulinipea gari ikiwa gift. So mimi huwa nakufanya favor. Nakupea gari yangu uende ukatafute pesa nayo.
Na wishi iko pale na unaendeshaga.
Sawa? Hebu tuende. Tuende tusianze kupigania kwa barabara. Na alafu unajua ni siku ya kliniki hata nakumbuka sijui kama naenda kudungwa. Hebu tuende. Tusipate laini kubwa.
Nipembeleze.
Ah babe, tuende.
Nipembeleze kuliko venye umeniongelesha ati gari ni yako.
Lakini si ni yangu.
Sijakataa.
Wewe mwenyewe ushaniambia aliuma lemi. Eh? Na hata watu wakaona aliuma lemi na ukanipea hii gari.
Watu wa TikTok, yaani umefanya hiyo kitu challenge nilipatana naye.
Sasa.
Mpaka mtu mwingine anapewa baisikeli akiambiwa are you marry me?
Hey. Alafu sasa anaanza kunizushia ati nishuke. Mimi na wewe nani anafaa kushuka? Yeah? Haya. Thank you.
Ndakira, nimenyamaza.
Lakini tunapelekanaga haki guys. Alafu wengine wanakuja kuniambia ati Mama Blessing pelekaga huyo bwanako polepole. Tunapelekanaga.
Ananipelekaga hata si mera kama za mera.
Mtu anadhani wewe ndiye mzuri sana juu huongeagi.
Eh?
Si ndio?
Unajua mimi si, unajua by the way acha nikwambie, mkioana na mtu Na upate yeye ako juu, wewe unakuja chini.
Hey,
Sababu sasa sisi sote tukikuja juu, nani atakuja chini?
Wachani niwaambie, akianza kukuja chini, aliyekuwa anaishi kila siku juu.
Sasa hivyo mmemaanisha aje?
Alikuwa anaishi juu, akakuja chini. Si umesema ukiolewa na mtu? Ukioana na mtu
Haya, sisemi kitu.
ni baraka kutoka kwa Mungu. Huo nake atutitie hata muhurire honi tuigue kaneko. Ako kwa choo.
Kwani soja ako kwa choo? Soja
Simpigie honi. Kwani haifanyi? Na si nimemwona. Oh.
ako washroom. Sasa atajamaliza na wewe na honi, si mtu utulie.
He, tafadhali. Si nimemwona tukikuja hivyo. Mimi nilikuwa nadhani yako hapa kwenye wanakujanga hapa kwa hii kashamba kako hapa.
Ulikuwa umemuona tukikuja hivi?
Mbona unaniinamisha?
Sasa basi ukae kwa nini?
Haki sisi. Unapitia kwa Mama Joy saa hii ama unapitia jioni?
Si kuna pesa, si nichukulie pesa bana. Uko toka tukite pesa ile ya kuliha insurance thaa ici.
Hiyo pesa achukua na tuko na deni.
Ndio.
Ndamwĩra mbiatirie thirĩ.
Mwambie kupe pesa. Ndio nitakuja kulipa.
Guys,
Haya, acha tuende clinic.
nimemchukulia pesa ya chama.
Na alafu unasema unaambia watu tunakopaga.
Si huwa tunakopa, nani akopi? Hata Kenya siko na deni.
Sika record hiyo video huko, iwe clear.
Guys, wachani niwarekodie muwekiria. Hata Kenya unajua iko na deni.
Wewe concentrate, angalia venye una nini ya hivyo at least.
Na leo ndiko kinoga guoko taki. Hey. Hey. Unawezaje chokesha mama mjamzito?
Mama mjamzito.
Hey, kwani nimekawia kutoka huko aje? Yaani mpaka pale kulia kwa gasi. Huyu anadaga na mtoto wake. Luku.
I love my daughter. Shiko blessing.
Nataka kuongea uga ate I love your wife for once. Hai, wachani niwaambie. Kuna siku tuliishi kwangu kukuwa na shida moja. Mimi na Blessing tulikuwa tunaishi kupigania babake. Wachani niwapee udaku. Tulikuwa tunaishi kupigania babake. Blessing akijaribu anione na babake ama asikie kuna mahali nilikuwa nimepelekwa, ni shida, ni shida. Lakini sahi unasikia mpaka
Unajua sahi amekuwa mkubwa, ame grown up.
we Blessing angesikia mpaka mtu mwingine akiitwa mam.
Hata mtu mwingine ameniita.
Ati hi mam, babake aende apate watoto wa sister zake.
Wanihang, waniambia wamenimiss.
Blessing alikuwa analia.
Analia blessing. Imagine nikienda kwa twenda twetagwo tonise. Tonis.
Tonise, tweta tonise. Guys.
God.
Twende.
Twetagwo ciana iria igwĩta anko citagwo atĩa? Eh?
Tonise. Twetagwo tonise. They are called tonise. Si ndio guys? Tonise. Ate metagwo tonise. Mwathani rĩ.
Eh?
Enyewe.
No mũthuri ũngĩ agire. Eh?
Guy, tumetagwo tonise. Guys.
Twĩtagwo atĩa?
Tonise, tonise.
Twana tũrĩa tũragwĩta anko.
Si ndio uto tonise.
Sasa kwanza kuna mmoja anaitwa eh?
Tonise.
Anko mama, nimekumiss. Blessing kusikia hivyo tu ama mtoto akuhag. Blessing wangu anaanza kulia.
Alafu babake anaanza kuitana hi mom, wewe unaita mtoto mwingine mom.
Kwanza nikiita huyo watoto wa sistangu mam. Blessing anajua yeye ndio mam peke yake.
Mpaka madhe alikuwa anaishi kwa Bia Blessing ako na wivu.
Eh?
Blessing unakuwaga na wivu na babako.
By the way, Blessing hii akona hivyo nasikia anasema I'm the only princess. Sasa ajui huyu mwingine atakuja ni princess ama ni queen.
Ni prince.
Ni prince. Ni princess na prince.
Ni kanisa. Hizi ndaisahau kanisa. Kuthi kwĩra Blessing waire tũgũkũ. Akijioni napea Blessing udaku. Mnajua huwa tunasengenya babake na Blessing. Sasa alafu hatumsengenyagi kama hayuko, tunamsengenyaga akiwa. Sasa tunaenda kupeana udaku jioni na Blessing. Alafu nihakikishe yako. Sasa naanza. Blessing, acha nikupee story. Ilikuwa tunarekodi video. Babako ataanza kusema ati wale watoto wenye wanamuitaga Tonise. Aki, babe unajua venye nimegojeka mpaka mdomo huu.
Kwa nini?
Sijui naamka huku kama nimenini.
Na wewe kuna mtu nisikia akisema pahali.
Tunise.
Hebu nikuulize. Mtu akiwa na mimba anatema mate kwa nini?
Sinakuwaga mingi kwa mto. Alafu ingine inakuwa kali.
Nisikia sio hivyo. Nisikia ati mtu akiwa na mimba akitema mate ni mtoto amenyaba akiwa kwa tumbo.
Ni sawa tu. Wangu basi ameishi kunyaba. Akiona venye nakaa vibaya uso.
Mtoto akinyaba.
Ngai.
Eh?
Mwathani ĩno mĩeri nĩ ĩgathira. Rĩu anaona gũkuĩra bara rĩ, tũrũgame. Ehe, gĩtige kũ overtake.
Oh no ndokaga ngahinga bara.
Haina hasa. Guys, mimi wacha.
Hau hena gatanda ka mwana.
Niĩ ndikũgũra baby cot ya second hand. Wow. Te hau hena gatanda ka mwana. Mũrage wa Modern Furniture akĩendagia itanda njerũ.
Mũrage wa Modern Furniture, hatirĩ itanda njerũ.
Mũrage wa Modern Furniture rĩ, akĩendagia itanda njerũ. Ũcoke ũnjĩre ngũrĩre mwana gĩa second hand. How? Ulisikia wapi? Niĩ ndirauga nĩ kĩũru. No nĩ gũkũria ndakũria atĩrĩrĩ, rĩu tũgũrĩre mwana gĩtanda gĩa
No nĩguo gũtuĩka mwana okaga na indo ciake cingae.
Tiguo rĩu, we oka na gĩake gĩkĩgaya gĩ second.
Gagĩkorwo kana kĩo gĩ second hand. Okwa nderũra kuo kana
Mwana ndangĩũka na kĩndũ gĩkũrũ. We rĩ, ũthiaga kũgũrĩra mwana indo njerũ nĩkĩ? Agagũka na icio ngũrũ nĩkĩ? Eh? Eh?
Ndigane nawe tondũ rĩu rĩ niĩ
Hey guys, nimefika. Hmm? Tumefika, tumefika. Tuko huku. Tuko huku. Tuambie ni wapi? Tuko Diwapa Health Center. Hmm? Ya Diwapa ya Catholic. The name of the Father, the Son, amen.
and in the Holy Spirit.
Amen. So, wachani tuanze clinic. Kwenye tutaweza kuchukua, tutachukua. Kwenye tutashindwa, si mnajua tu process venye itaenda, but tutajaribu tuwachukulie venye kutaenda, okay? Juu si kila mahali kuna itishi yangu wa kamera ati uingie, juu kuna watu wengi pia na kuna watu wengine hawawezi taka kuchukuliwa na kamera, sawa?
Watachungulia.
So tukiingia kwa daktari tukiongea, unajua tutakuwa tu na yeye. Guys, through.
Wewe goja. Atachungulia.
Nani?
Huyo daktari.
Kuchukulia nini?
Tubo.
Si tumbo lazima achukulie hata kama ni ya siku ngapi.
Si mimi nilikuangalia jana nikaona iko sawa. Si utamwambia mzee aliangalia.
Nitamwambia anaangaliaga daily, si jana pekee.
Tunaangalia daily.
Kwani unaangaliaga lini na lini?
Tukikuja pale kuna pale umesimamisha video, kuna kitu umeniambia. Ulikuwa unaniambia aje? I mean, kuna kitu umeniambia ni off camera. Na sijafurahia. Umeniambia nini?
Nini?
Najaribu kukumbuka. Kuna kitu umeniambia.
Mambo yako ya kukula ukipika.
Hiyo na ni hebu kata.
Huu mtu acheni niwaambie, ananipikianga lakini nyama kuota inakuliwa kitchen.
Hebu kata.
Chika.
Wewe utaweza pika bila kuangalia chakula chumvi? Na kuuliza wewe. Mke mwema.
Mimi guys, zile avocado mliona nikitolea hapa, hii moja imeiva na siachi.
Mko yaani unakuja kwa gari yangu kupoa.
Nimekuja kama nimekagua, nimebakisha moja. Sasa wacha hii niweke hapa ndio nisiingie nayo hosi.
Wewe kwani unaacha mzee?
Twende.
Unaacha mzee? We watu wangu, wacha niende kliniki nikapeleke mke mwema. Ama ni mke mwenza. Mzee.
Ni hapa, keti mahali tu hapo mama, nimalizie huyu madam.
Mnangojea huyu amalize. Tumefika clinic. Mama Bule sasa.
Alafu ujue ni hapa tu utatreat, huko mbele hutaruhusiwa. Saidia namba ya mama ya simu. 809 Rachel Wambui. Umezaliwa mwaka gani? Naomba tuangalie pressure. Ndio, alafu utasonga nyuma kidogo.
Niko na mada. Ulianzia huku kwetu tu.
Kwani unaogopa?
Sawa kabisa.
Nasikia sina pressure, hujanipea raundi hii.
Anakupeanga? Sema tu kweli tumpeleke kwa chifu sahi.
Mimi
Okay, go to number 3. Ya, kasaidia kwa pande hiyo.
nauliza nimesahau pesa, mtaweza mhudumia nilipe wakati huo mwingine nikikuja. Si ni kliniki tu. Utaweza lipa na M-Pesa? Sasa shika ulipe basi. Mimi nilikuwa nafikiri mtu akisahau pesa utaweza mruhusu.
Ah, wewe unaendaga supermarket bila duka?
Wewe ni wewe nauliza ama nauliza na daktari?
Ah, hata kama
Unajua sasa kwa sababu umeanza kliniki, watu sibishane.
wewe unaendaga supermarket bila pesa.
Nauliza wenyewe umekuja.
Eh, exactly.
Oh, hata uchumi ya Kasongo. Hata nyinyi mnapitia uchumi ya Kasongo. Unajua akikuja usahau pesa na ameanza kliniki hapa na ameingia kwa sisi, mtaweza muandikia ndeni.
Kuna kitu kaa hiyo. Baby.
Unajua pin?
Simu yako inakuanga ngapi tafadhali? 83 times 27. Oh, ungegojea at least hii 100. Ungegojea at least. Ukuja nayo next time nikwambiage ni 300. Wewe unafaa kudhukumwa saa hizi.
Oh, ndio unapata ya kukula. Aya.
Hii. Afadhali ningekuwa nimekwambia zinalipishwa 500.
Kwa hivyo
Unajua ningekwambia inalipishwa 500. Eh, nienda tu na hii kitabu. Eh, ni 100 tu. Nikakuja nayo. Ungeniambia tu hivyo saa ingine maybe ndio nikikuja peke yangu next time nikikuja na pesa. Sawa. Nake last time anjĩraga nĩ fan witũ.
Rĩu rĩ, waigua atĩa wĩ kiriniki? Tera andũ haha ũrĩa ũraigua.
Kwĩna heho ĩ.
Kwĩna heho? Rĩu tondũ nĩ kĩroko gĩkĩ kĩa rũcinĩ rĩ, gũtirĩ kũndũ kũrugĩtwo chipo, gũtirĩ kũndũ kũrugĩtwo ngũkũ. Ũkwenda twauma haha ngũgũre?
Ndora Naivas nĩ hingũre nĩ ngũthiĩ kuoya yogurt ĩrĩa nene.
Ũkwenda twauma haha ngũkũrugĩre kĩ?
Tũgũthiĩ Naivas njoe yogurt ĩrĩa nene.
Oh, gatirĩ sawa.
Nĩngũmenya ona ndauma gũkũ rĩu nĩrĩo tũkũmenya. Kana ũthiĩ ũruge rĩrĩ pork meat tũrĩe mũcere.
Pork meat. Twauma haha tũrathiĩ kũmũrugĩra pork meat nĩyo mwanetia. Mwanetia kana nĩwe?
Nĩ ithuerĩ. Nĩ ithuerĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩangenia ta kuongerera kiro.
Wĩkĩ? Warĩ kĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ?
50, 56, 60.
Ĩ ũmũthĩ? Ongerera na inya?
Ndarĩa. Raundi ĩno nĩ ũrandugĩra.
Ngũtigĩrĩra nĩ warĩa.
Raundi ĩno rĩ,
Tondũ nĩũĩ ngũtigĩrĩra nĩ warĩa nĩkĩ? Tondũ ndĩramenya ndũga push.
wamenya mami? Mami rĩ, anjĩrire anjũria kamera-inĩ akĩnjũria kaĩ ndĩrathiĩ.
Kũ? Kũ?
Nĩ ũrĩa gũkũ nginya kũrahĩire.
Ũrathiĩ kũ?
Mami anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nĩwamenya ndakũrorire ngĩrigwo nĩkĩ mwana wakwa.
Ĩhĩ. Karathi. Hĩndĩ ĩyo thĩa rĩ, No tondũ nĩwamenya kĩrĩa nĩ kĩratũma ahane ũguo ndũngĩkorwo na wasiwasi. Rĩu twauma haha ndĩmũrugĩre popcorn. Nĩ popcorn?
Kicha nĩngwenda divorce.
Nĩ ũrĩ wana popcorn.
Niĩ nĩngwenda divorce popcorn.
No mũhaka kũrugĩre kĩ?
Popcorn.
Rĩu mũhaka mũrugĩre pop.
Popcorn.
Aca.
By the way, baby, nĩndamisi popcorn. Tamba tũragũra kuota harĩa.
Tũkaruge.
Thiĩ ndige ndũrĩka.
Enda kũrĩa ndore.
Ndore.
Ciĩtagwo ndore, anataka kukula ndore.
No ririkana kwĩ hĩndĩ twatũraga tũrugaga.
Sawa, tunaendelea tu na clinic, tunangojea aingie. Kwa hivyo tunaendelea. Wana Wakabas family tuko kwa daktari clinic. Unaona venye Rachel anacheka, anaonekana la githeri.
Msichauti. Unajua tuko kwa watu.
Uko na miaka ngapi?
Wacha wajue.
Si wanajua birthday yangu.
Unakaa wapi?
Kuma phase 2.
Namba yako ya simu?
0718 820 609 09.
6? Na kuna watoto wengine? Hii ni kliniki ngapi?
Alafu hapa kuna mahali niliona aliandika nilizaa normal.
Batuliza.
Yes.
Ni nani huyo alikuona?
Eh.
No, aliandika CS.
Oh, mimi nafikiria nurse.
No.
Oh.
Normal inamaanisha mtoto ako alive.
Okay.
Kama ameandika hapo, kama inge nini, mtoto angekuwa ingeandika hapa normal, sawa.
Sawa.
In fact, saa hii ina deal na kitu different. Let me explain to you what that this thing puerperal means. Ni ile time umezaa, sasa ile zile uchafu zinatokanga ndio nini, ndio tunaitaka puerperium stage.
Oh.
So hapo ndio saa zingine inakwanga zinatokanga vitu ina show it's normal, unaona? But for your case ilikuwa ina show it is normal, sawa?
Okay.
But it is nothing to do with the kuzaa normal ama kuzaa CS, sawa?
Sawa.
Na mtoto wa nini, what happened?
I'm sick.
Para 3 plus 2. Umefanya scan yoyote? Sasa kuna how many weeks? Kuna how many months?
Ningestuka tena nishindwe.
Nataka kujua weight yako. Unaweza kaa pale nione weight. Na pressure zako ziko a bit low, ukunywe enough water, okay?
Sawa. Nitoe viatu?
Toa
Karibu nianguke.
62.
Eh,
62. You sure? Me I'm saying 60, 60.5.
sijafika.
Oh,
Na hata hiyo point ni ya sweta. Na nguo.
Kunywa maji kwa wingi, sawa?
Sawa. Lakini baridi imenishika na kumenyesha.
Damu ni 11.1. Tunataka ikuwe nini? Ikuwe 12.
12. Kwa hivyo nitakuwa namtafutia kikombe mzima ya damu ya mbuzi kila asubuhi.
Ama nini?
Si nikipitia Kiamaiko uko sawa?
Damu.
Eh, tuongezee damu.
Nikunywe damu.
Si ndio hiyo ndio uongezee ama mtu?
Unakuwa vampire.
Kwa Unafaa kula beetroot kabisa.
You have to do a lot of greens.
Beetroot inaongeza na greens. Sasa niulize daktari, greens inaongeza damu na greens ni nyanya ya green.
Eh, sizo si huongeza.
Materere.
Eh, kama maini.
Maini.
Gai, lakini si ni ukweli?
Maini inaongezaga?
Eh,
Na niko nini unaona kama na exaggerate?
Najua magrini
Unajua saa hii nikiitisha kitu unadhani unaitishwa na mtoto. Nakwambia hiyo advantage kuna.
uko na shi complain yote?
Ah, niko sawa. Nilikuwa tu naumwa na meno nikanunua touch and go.
Hmm?
Nilikuwa tunaumwa na meno nikanini touch and go. So niko sawa.
Hii acidity iliisha na nausea na kutapika iliisha kabisa.
Eh, saa hii siko nayo mbaya. Eh, saa hii sina hiyo.
Uko na hizi dawa za kumeza kila siku ya alpha
Eh, folic acid.
zenye zitatosha the whole month.
Last time siku nini? Last time niliulizwa kama niko tu nazo nikaenda kunywa zenye nilikuwa nazo nikaendelea zikiisha nanunua. Zikiisha nanunua.
Okay. Na uliambiwa unafaa kufanya scan.
Sahi?
Last time ukikuja clinic uliambiwa ufanye scan.
Ah ah. Baba yenye aliniambia tu kuhusu Ngaina na nikamtafuta akaniambia hakuna nini, nigojee nikikaribia kuzaa kwa ile yenye nilifanya sana niko na cyst.
Mm. Mm.
Still niko na cyst even though nilikuwa nimetolewa.
Mm.
So akaniambia nigojee nikikaribia kuzaa nipige picha. If still zitakuwa watazitoa pamoja na mtoto.
Okay. Na una plan kufanya
Scan.
scan bado ni mapema. Wacha ufike around 26, 28 tufanye ingine.
Eh, hiyo nataka kufanya hata nikitafuta jenda.
Mm? Mm.
Nikipata jenda eh.
Bado hujui gender.
Ah ah.
This time unajua nini dalili gani ukiona unafaa kukimbia hospitali haraka.
Damu, maji, kusikia kuumwa na kichwa sana.
Mm.
kuniona unanifanya.
Hizo.
Na unakula vizuri?
Eh, najaribu.
Ah, sio tunajaribu. Unakula vizuri?
Hiyo ya vizuri bado, lakini najaribu.
Mm.
Si nilikuwa nakula anything inarudi.
Mm.
So sahii sitapiki.
Okay. Endelea kukunywa IPAS
Dakika ĩmwe ngũhũrĩre.
na kunywa maji mingi.
Ndagĩka ĩmwe ngũhũrĩre.
Sawa.
Yeah. Kuna swali yoyote? Hakuna swali yoyote?
Niko sawa.
Hauna swali?
Lakini nayo sina.
Okay.
Ama nini inaitwa nini? Tetanus nilikuwa nidungwe lini?
Kisha niambie.
Ama nidungwe next time. Juu pia hata naiogopa.
Ya nini ni
Uchungu.
hii ni nyumba ya mbali. Hizi miscarriage, ulikuwa na miscarriage ukiwa au nini? How many weeks? Kumbe kunini ni rahisi kuperform mtu mchana ni unalipwa vizuri.
Eh. More than 40.
Kwa sababu na uliambiwa aje about hiyo nini utazaa normal ama ni CS
Niliambiwa mambo ya CS ndio waangalie hizo cyst.
juu ya hiyo previous.
Eh, na pia unajua walinitoa cyst after hiyo previous.
Na unajua hiyo hata nini haina issue. Ukienda nini, ukienda CS umake sure umefanya scan. Kama hiyo cyst iko sawa, wafanye operation once, watoe hiyo cyst na watoe mtoto.
Eh, hivyo ndivyo waliniambia. Nishamalizwa.
Ni hivyo.
We. Hai. Twende. Mimi huko hata siwezi kaa sana. Toka hapo hivi.
Watoto.
Ni nini?
Aki mkono yangu.
Na wewe duga mtu badala yako wage mduga.
Hai. Aki mkono imeganda. Hey.
Pole. Nikwambie pole na nini? Utataka kukula nini? Babe, unataka kukula nini?
Ona. Alafu huyo demu ananiambia, unajua si mikono yote inakuwaga na uchungu. Naweza kudunga na hata usisikie chochote.
Sasa
Sikia, mpaka mkono ikakuwa baridi.
tumemaliza clinic, si ndio? Sasa ni kwenda home. Unataka kukula nini?
Mbona hata nani home kama hujatoka kitu?
Si nakuuliza unataka kukula nini? Mimi I ask you by yourself, what do you want to eat?
We. Wacheni kwanza. Mimi kenye kinanibamba ni hii avocado.
Unataka kukula nini?
Unaenda ununue pork. Aki na nilikuwa tu naogopa kukuja hiyo tetanus.
Mnaenda?
Tukule nini? Tununue pork, alafu tupitie Naivas. Nitafuta kakitu kabaridi niende nilale. Nikunywe nilale. Si unajua tu mattress ni kwa ni sitting.
Mnaona uzuri wa kubeba mimba. Akiitisha kwa sababu anasema ni mtoto anaitisha. Mtoto anaitisha wakati gani?
Si mtoto anaitisha. It is your responsibility to do me good as I do you good.
Sawa, wanawake basi family.
Thank you guys. Tumechukua kwenye tungeweza na kwenye hatukuweza juu kamera hazikubalishwi huku ndani.
Msijali. Yes.
So hata tulikuwa tunaongea na wao tuchukue, but so far so good. So far so good. Yaani unanilalia mkono moja imeganda, hiyo ingine nayo nilalie. People achana na kisi mbele ya watoto. Unajua nilikwambia hizi video zetu mpaka watoto wengine wanaonaga tunapatana nao. Mama Shiko na kuonaga online. Alafu sasa nikae hapa ni Oh!
Thank you for watching. Remember to subscribe to the Wakabas family. Hiyo part nyingine na tutaonyesha nikimpikia pork tukiwa wawili kwa nyumba kwa sababu watoto wako shule. Tukae tuonyeshe venye tulikuwa tunakaa kama wakati watoto wako wamekuja. Thank you. Remember to subscribe to the Wakabas family.
Tunawapenda.
Sana.